On behalf of a grateful nation, but an even prouder people, we therefore present to you the designee for National Hero of Barbados, Ambassador Robyn Rihanna Fenty. May you continue to shine like a diamond and bring honor to your nation by your words, by your actions, and to do credit wherever you shall go. God bless you, my dear.
Hiyo ni sauti ya waziri mkuu wa jamhuri mpya Barbados aitwaye Mia Mottley akimtangaza mwimbaji na mfanyabiashara Rihanna Fenty kama shujaa wa taifa hilo jipya. Kutoka kwenye kisiwa cha Caribbean ambacho usiku wa kuamkia hii leo katika mji mkuu wa Bridgetown ilifanyika sherehe ya kutangaza Barbados mara baada ya kutengana na uongozi wa kimalkia uliokuwa ukilitawala taifa hilo kwa miaka 396. Katika sherehe hizi bendera ambazo zilikuwa zikiwakilisha utawala wa kimalkia zilishushwa na kisha CEO wa NCF, yani National Cultural Foundation, aitwaye Carol Robert akatangaza taifa hilo kuwa ni huru na kuwa wamehama kwenye mfumo mpya akiwa chini ya mwongozo wa katiba yao wenyewe kama nchi. Katika sherehe hizi mama aitwaye Dame Sandra aliapishwa na kutangazwa kama rais mpya wa taifa hilo, huku tukio hili likihudhuriwa na Prince William toka Wales na msanii Rihanna ambaye alifunga safari kujumuika kwenye taifa hili jipya ambalo alizaliwa huku na anaijua historia nzima. Mwaka 2018 Rihanna alitangazwa kama balozi wa taifa hili na siku ya jana ametangazwa kama shujaa wa taifa hili huru. Na kwenye video hiyo waziri huyo mkuu amesikika akimwambia Rihanna mara baada ya kuitwa na kusogea mbele ya umati wa watu. Waziri huyo alipomtangaza kama shujaa akatumia line ya wimbo msanii huyu, endelea kung'ara kama almasi, yani shine like a diamond. Kwa hiki ambacho wamekifanya Barbados kwa jamhuri kimetajwa kuwa wamejiondoa kwenye British Framework. Na Rihanna hiki ambacho wamefanyiwa ameweza kupewa hadhi ya juu katika taifa hili jipya. Hii hapa ni SNS Mini Gen Man.